Mifupa akanyange akanyange, toeni, saidianeni mpaka mfike mahali hiyo kitu iko. Inaitwa joint prayers ama chain prayers. Kuna mapepo hauwezi kemea peke yako. Hiyo shida ya bleedings, hiyo shida ya discharge ilikushika, iliwekwa huko kwenu ndio usiweze kupata mzee. Because kuna mtu anasema sasa nikipata mzee si atasema niko na uchafu, na kumbe si uchafu, ni kiroho kiliwekwa kwenu. Shikana na mtu, mwambie kuna kisere kinanisumbua, let us pray, aikemee. Wewe inakujua hiyo pepo na itaenda. Understand what you are going through and then understand the medicine. Understand kile kitasaidia kupiga hiyo kitu. Sijui kama kuna mtu nimesaidia hapa. Usio unaenda Kawangware na wewe ni mtu wa kuenda Kikuyu. Usio unavaa hii nguo unavaa ya material kitenge na wewe ni mtu wa kuvaa official. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona hakuna mtu analala hapa. Sijataja mchai mahali. Sasa ukiniambia tu unasikiaga ati kwa nyumba kukifanywa ni kofi nitakupiga. Wacha mwenye hana kazi apige mlango. Sawa? Ati nilikuwa nimelala hivi nilisikia mtu ananigusa. Wacha ufanywe massage. Kama ni mapepo wacha ipite iende. Mungu mwenye amekulinda ni mkubwa, hana hiyo business hizo kuangalia. Anakufikiria mazuri wewe sana. Anakupangia mazuri. Kama kesho ni Monday, tunaenda mwezi wa 9. Amekuwekea vitu mzuri mbele yako. Nguo za mwezi wa 9, chakula ya mwezi wa 9, saa hii machungwa zimetokea. Na ni tamu kama kitu kingine. Sio kama umekula. Ziko na sukari. Hata ukulagi machungwa, ni pesa hauna, nitakuombea pesa leo. Kuna mapapai zimetokea, very sweet. Zile mzuri sana mapaipai. Kama iva vizuri, unatoa tu ngozi hivi. Hiyo ndiyo maisha ya mwezi wa 9. Hatujakufa jameni. Ukienda mochari hautakula kitu. Kwanza utawekelewa kimtu kingine kinono kikulalie, maana hata huongei. Huyo mtu wa mochari anachukua mtu anamrusha na huko juu. Unaona kama anasikia uchungu na ni mtu wenu. Saa hii uko na nguvu, enjoy. Maana mwezi wa 9 ni kuzaa, ni kufurahia. Yaani umefungwa mpaka ukiwa na pesa ukumbuki kujinunulia nguo wewe. Na ni mwili yako wewe ndio ujue umerogwa. Pesa zinakuja 2000, unasema na nitafanya kitu fulani. Pesa zikiisha ndivyo unasema si kufanya. Wewe haujui. Mtu akiwa na deni anakimbizana na deni mpaka anajikuta pesa zimepatikana za kulipa deni. Ukikaa kaa unatuma SMS. Bernard Mwangi, kumbuka M-Shwari. Uko karibu kuweka kwa CRB. Remember to pay this at 6 o'clock. Yaani Wanjiku wito, Wanjiku wetu, Mwangi, Njoroge, mpaka una make sure umekilia. Kuna mtu ananisikiza? Lakini huwezi hangaika hivi ukienda kununua kiatu yako hai hii. Yaani huwezi jihangaikia. Huwezi enda sema leo nitakula samaki. Yaani auntie, nitumie 500 niko na ka agent. Na nikukula samaki. Zile vitu za muhimu ili ukae kama mfalme ndizo hautaki. Malaya, walevi, wale husband snatchers. Hana kazi na mzee wako. Ni hiyo siku amempata ampore kila kitu. I enjoy hiyo siku maana anajua huyu mtu si wangu. So hata kama ni 2 hours, wacha mimi hata kama ni wimbo nimchezeze yote, alafu baadaye mimi niko na haja na kibeti. Nikisha toa kwenda kabisa ukakufia Kawangware kweli. Na wewe mtu wa Mungu, wewe umeokoka. Wakati uko na nafasi, enjoy. Furahia. Sasa ukienda kanisa wanakaa hivi. Enda, nimeona sasa Muthaiga wamevaa red. Muthaiga leo, enda muangalie. Kwani unaendaga hapo, inachukuliaga. Leo amevaa red na trousers za white. Alafu kana shout sana. Because red ina shout, ni ile sharp. Hii. Then white si hii, ni ile white pure. So wasichana wako na trousers za white na men's wako na white. Mpaka unapenda. Alafu nikakuja church yetu. Yaani unapenda hawa watu vile unaona ni asubuhi ndio wanatayarisha nyama kupika. Hawa watu wamejipanga. Hata ukipita utatamani tu kwenda kukula nyama hapo. Lakini kuja the app angalia. Mtu huyu amelala hivi. Amelala hivi. Ni nini?
Ni mtoto anaenda shule. Na ule anakunywa pombe na mtoto ataenda shule. Hataki kujua, mtoto atasoma tu. Kaeni saa ingine kama don't care. Kuleni mshibe. Issue Mungu atatatua na mtatatua bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu yuko na atafanya kazi kulingana na vile utamwekea. Pauline yuko. Muache kuhubiri tu kuhusu heaven. Huku bado huku. Huku kwanza mimi nataka ninone zaidi. Maana hiyo ndio watu walisema siwezi nikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Isaia alisimamisha matendo mazuri. Kornelio, the book of Acts chapter 10 verse 3 inasema ya kwamba Kornelio aliishi kutoa sadaka. Na hizi sadaka siku moja Mungu akasikia. Sasa alimtokea akasema, Kornelio, Kornelio, maombi yako imesikizwa. Lazima uelewe jinsi ya kuguza Mungu kwa hiyo situation unapitia. Kuna jambo unapitia ni sawa, lakini utaguza Mungu kiasi gani ndivyo akuje kwako. Hii ni church. Sijui nani aliandika hii. Sasa hii kitambaa inaweza kaa hapa miezi 5. Na wamama ni watu warefu. Kanisa zingine ukienda utakuta wamama ndio wanafika huko wanaongea. Kuna maua zinawekangwa hapa live zinatokaga 3000.